Mnatoaga hela zenu nyie? Mnatoaga hela zenu? Hiyo ofisi inalipiwa na wanachama.
Tunataka mkutano mkuu.
Sisi ndio wanachama.
Tunataka mkutano mkuu. Hamuitishi mkutano mkuu, tunataka mkutano mkuu. Tunataka wewe ni mjumbe, wewe ni mjumbe, wewe ni mjumbe.
Wewe ni mjumbe.
Taka kwanza sio mwanachama wewe. Lala mbele huko. Wewe ndio ukasoma katiba, umevuliwa wanachama, unang'ang'ania Chadema. Unang'ang'ania nini? Wamekutuma umeshindwa. Ndio mwisho wako umefika wewe. Habari Mbeya vijijini tunataka mkutano mkuu. Mbeya vijijini tunataka mkutano mkuu. Mbeya vijijini tunataka mkutano mkuu.
Oya, tutoleeni Baraka takataka, sio mwanachama huyu. Tutoleeni takataka hii. Takataka.
Tunasema hivi, wenzetu wako ndani, tunasubiri defender mbili na sisi ya pili ije tuchukue. Atakaye kuja kututoa ni Mbowe. Mbeya vijijini kimenuka. Mheshimiwa mwenyekiti wa taifa, njoo ujionee mambo huku.
Oya, changamoto iliyopo hapa mheshimiwa, bila kupepesa macho, kuna mambo matatu yanayoendelea katika jimbo letu la Mbeya vijijini. Jambo la kwanza ni kuhusiana na ofisi ya wilaya ya Mbeya vijijini ambayo waliletewa barua ya kuombwa kuwasainia kata ya Ikukwa kwa lengo la kuenda kufanya usajili na harambee ya ujenzi wa ofisi. Hiyo barua watu wa Ikukwa walipokuja nayo hapa, ofisi iliwakimbia kwamba hiyo barua waonekane hawajapewa. Lakini watu wa Ikukwa hawakukata tamaa, wakaandika barua kupitia kata, wakaja nayo. Katibu wa chama jimbo la Mbeya vijijini akasema kwamba hiyo barua haina muhuri. Watu wa Ikukwa wakapiga simu, wakakodi bodaboda, muhuri ukatoka kutoka Ikukwa mpaka hapa Mbalizi, nauli yake ni shilingi 15,000 kwa bodaboda. Wamegonga ile barua, katibu wa jimbo akajificha. Zikatumika jitihada mbalimbali mpaka ambapo wakamwachia hamasa wa kata ya Nsalala kwamba hii barua tumekuletea umpe katibu. Hawa watu wa Ikukwa wakaenda kituo cha polisi kupeleka barua kwa ajili ya kuruhusiwa kufanya huo mkutano ambapo kutakuwa kuna usajili wa wanachama kidigitali na harambee ya ujenzi wa ofisi. Walipoichukua jeshi la polisi wakawapigia simu kwamba haina shida, barua nimeisoma, endeleeni. Lakini baadaye mkuu wa polisi akawapigia watu wa Ikukwa kwamba Mshani ameleta barua ambayo inapinga kufanya mkutano huko Ikukwa, hana mikutano ya hadhara kwenye jimbo lake. Hawa watu wakaanza kutupigia sisi kama watu wa Mbeya vijijini, ukizingatia Ikukwa ina wanachama 8,000, mpaka leo hii waliosajiliwa kidigitali ni watu 9. Watu wa Ikukwa wakapata uchungu kwamba haiwezekani kata yenye wanachama zaidi ya 8,000 wasajiliwa watu 9. Ndipo wakajikusanya wakajichanga ili wafanye mkutano wahamasishe watu wajisajili. Lakini ofisi ya jimbo la Mbeya vijijini imeziwia kufanya usajili wa kidigitali. Leo hii tunamwona mwenyekiti taifa Mbowe anazunguka nchi nzima, anaenda kwenye vijiji, anaenda kwenye vitongoji kwa lengo la kuhamasisha watu wajisajili kidigitali. Haya, watu wa Ikukwa wanatumia gharama zao wao ili waweze kuwasajili wanachama. Lakini leo hii ofisi ya wilaya inasema haitambui usajili. Sasa tunataka tujue Mbowe ndo alichoagiza hii ofisi ya wilaya kwamba watu wasifanye usajili kidigitali, na hizi PA zote zinazofanyika kwenye vyombo vya habari kuhamasisha juu ya usajili ni fedha zinatumika. Kama jukumu lao sio swala la kusajili, hii ofisi watuambie. Kwa sisi tunachotaka tuwaambie Mbowe, kama mnanisikia, sisi hii ofisi hatuwajui hawa viongozi wa wilaya kwa sababu wanakiuka, hawapo sambamba na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Chadema leo hii wanahangaika kufanya usajili ili kujua sensa wanachama wao. Ikukwa wamejichanga wao kwa fedha zao ili wahakikishe usajili unafanyika. Ofisi ya wilaya inazuia. Imepiga simu kwenye jeshi la polisi. Sasa sisi wanachama tuliposikia tukaona tuje ofisi ya wilaya watuambie ni kwa nini wanazuia usajili Ikukwa. Matokeo yake wanachama tumefika hapa, wamepiga simu, imekuja defender. Wanasema wamempigia mheshimiwa KK, amewapigia simu jeshi la polisi, wamekuja. Polisi wamekuja, wamewakamata wanachama wetu watatu. Mwenyekiti, katibu wa baraza la wazee amekamatwa wa wilaya hapo ofisini kwa maagizo ya mwenyekiti Mwasenga, yuko hapa ananyosha kabisa kidole, kamata yule, kamata yule. Amekamatwa mwanachama wa kata Nsalala, amekamatwa Focus ambaye walimvua ukatibu kwa ila wa kata nini, kata Nsalala. Kwa tunachotaka kuambia ni kwamba hii ofisi ya wilaya hatuitaki yote kwa sababu imeshindwa kuitisha mkutano mkuu toka wachaguliwe. Lakini pia tumefanya harambee ya ununuzi wa mashine kwenye ukumbi wa Esther. Fedha wamekula mpaka leo. Ni ofisi ya aina gani? Kwa tunachotaka kusema sisi kama wanachama tuko hapa, tunataka watupe majibu. Kwa nini wanazuia usajili wa wanachama kidigitali kwenye kata ya Ikukwa? Wamechangia shilingi ngapi? Hawa viongozi wa wilaya, ninachotaka nikwambie, kuna kata zingine hawajulikani. Yaani hata ukienda wewe ukijitambulisha tu nimetoka wilayani, watu wanaanza kukupigia makofi kwa sababu hawatembei.
Kama mimi muongo, nenda humo ndani waambie wakuonyeshe ziara zao walizozifanya kwenye hili jimbo. Jambo la tatu, bwana mwandishi, ni kwamba tulikuwa na mikutano ya hadhara hapa mitatu imefanyika kwenye tarafa tofauti tofauti. Mwenyekiti wa jimbo ametukimbia, hajaonekana kwenye mkutano wowote. Kama sio CCM ni nini sasa? Mikutano ya hadhara ambayo yeye ametuhamasisha tufanye mikutano, tumefanya, yeye ametukimbia. Ukienda Itewe hayupo, ukienda Irembo hayupo, Mbalizi hayupo. Alikuwa wapi? Alikuwa wapi kwenye hii mikutano kama hatumiki? Tumekosa nguvu ya kufanya mikutano, watu wamekuwa wachache, hawaelewi mkutano, mwenyekiti hayupo hata mmoja. Alafu leo hii tunasema tuna mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mimi nasema kwa mtazamo wangu, huyu sio mwenyekiti wa Chadema, huyu ni CCMB. Na la mwisho kuhusiana na swala la mwenyekiti wa mkoa ni hivi, mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya Joseph Mwasote China wa China ndo mwiba mchungu wa CCM mkoa wa Mbeya. Nataka nikwambie kwa fakti mwandishi, mwenyekiti wa mkoa amesikia malalamiko ya wakulima jimbo la Songwe, ameenda kuwasikiliza hao wananchi kilio chao. Irembo wamechanga fedha, CCM na viongozi wake madiwani wamekula zile fedha. China ameenda amewaambia hadharani, na waambieni viongozi mliokula fedha za watu rudisheni, la sivyo nitaitisha maandamano. Juzi wamefanya mkutano Irembo, Iyunga Mapinduzi, CCM wameenda kukata miti kwenye chanzo cha maji. Ameambiwa mwenyekiti wa mkoa ameenda kule, amewafokea, hawakati tena miti. Sawa, Mbarali kule watu waliporwa ardhi, mwenyekiti wa mkoa ameenda. Leo hii Tulia alikuwa ana utamaduni, anapofanya matamasha ya Chama cha Mapinduzi watu wanavaa Tulia Trust. Mwenyekiti wa mkoa amebanana naye kona kwa kona, engo kwa engo. CCM wamempiga marufuku kwamba Tulia, kuanzia leo unapofanya mkutano wa Chama cha Mapinduzi watu wavae nguo za chama. Huyo ni Mheshimiwa Joseph Mwasote. Wamefanya mkutano Mbeya mjini, anakuja mwanachama anajiita wakili msomi, anaenda kuchallenge mkutano wa hadhara, anasema kwamba ilikosewa itifaki. Mwandishi, kwa akili ndogo, huyo anaweza kawa mwanachama huyo anayeenda kwenye chombo cha habari kuchallenge chama chake kwamba walikosea itifaki? Alishindwa kwenda kwenye chama kuambia kwamba mlikosea itifaki. Ninachotaka kukuambia bwana mwandishi, ule mkutano ulifanyika vile kwa sababu maalum. Tulia alikurupuka na Sugu alipoambiwa kwamba atakakoenda naye ataenda. Chama wakaona jambo pekee ni kumwandalia Mheshimiwa Joseph mkutano ambao anatakiwa amjibu Tulia. Akamjibu Tulia, una kierere, mimi sijazungumza kwamba utakakoenda nitakufuata, ni watu tu wameandika, wewe umefanyaje? Umekurupuka. Wakasema sasa Tulia, tunataka utuambie, sisi Chadema tunatoka kwenye hilo jimbo la Mbeya mjini, tulikuta kilomita 9, tumefikisha kilomita 90, si ndio? Tuambie na wewe Tulia, leo hii toka umeingia umeongeza kilomita ngapi? Hizo ndio hoja alizokuwa anaulizwa Tulia. Akaulizwa, tuambie soko la Mwanjelwa limegharimu shilingi ngapi na tunadaiwa shilingi ngapi? Tulia ili atoke ajibu. Wamemwambia soko la Makunguru kule kwamba lile soko toka limeungua mpaka leo halijengwi, tuambie kinachoendelea. Haya, anakuja mwanachadema, badala ya kwamba Tulia ajibu, amewanunua baadhi ya wanachadema. Anakuja mwanachadema anasema, unajua mimi ni wakili msomi Mwakilima, ule mkutano ulikosewa itifaki. Kwa huu ni mchezo wa Tulia. Na hawa jimbo la Mbeya vijijini wanatumika, lengo China ashindwe kutusemea wananchi juu ya Chama cha Mapinduzi kinavyotuumiza na serikali yake inashindwa kutetea hoja za wananchi. Joseph Mwasote mkoa wa Mbeya ndo anabanana nao. Sasa wanataka wahamishe hilo jambo, walilete lionekane ni binafsi. Kwa hiyo tunachowaambia ofisi ya wilaya, mmeshindwa kazi, hamuwezi, mikutano hakuna, ofisi za hela za ofisi mmekula, hela za mashine mmekula, pikipiki mliuza, vitu vyote hakuna hapo ofisini. Tunawaambia na tunachotaka kusema sisi, Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa jimbo la Mbeya vijijini, leo hii ametuletea polisi, amekamata wanachama watatu akiwepo katibu wa baraza la wazee wilaya ya Mbeya vijijini, ili lengo sisi tushindwe kumhoji kwa nini anajiri kata ya Ikukwa. Hicho ndio kilio chetu. Kwa Mheshimiwa Mbowe, hawa viongozi wako hawa sio, ni CCM. CCM kabisa. Kiongozi ambaye anapambana kwa lengo la kuhakikisha anakijenga chama hawezi kuanza kufanya vitu vya kitakataka kama hivi. Unawezaje kuzuia zoezi la usajili kidigitali? Unawezaje? Alafu najiita eti mwenyekiti wa jimbo. Kwa hiyo sisi tunataka tuseme kwamba hatuko tayari, mwenyekiti kunuko huko huko kwenu utakuwa huko huko. Msituletee mambo yenu ya ajabu ajabu. Sisi tunasema tuna imani na China kwa sababu China ndo wembe na sindano ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Unapozungumza mikoa ambayo inawasemea wananchi, Ukiondoa mkoa wa Mbeya ni mkoa wa Njombe. Niambie mkoa mwingine ambao mwenyekiti wake anawazungumzia wananchi. Kwa hiyo CCM wameona njia pekee ya kumbana China ashindwe kutetea hoja za wananchi ni kuingia ndani ya chama na kuwanunua baadhi ya watu wenye njaa njaa zao, maisha magumu, ili waanze kutuvuruga tushindwe kufika malengo.
Naitwa Bupe Mwansile. Jambo lililonishtusha ni kwamba nimesikia wenzetu wamekamatwa wako ndani. Wakati huo tukawa tunakuja kuhoji viongozi wa jimbo wanazuia kusajili. Mkutano Ikuko ulikuwa ufanyika tarehe 3, wamejishangiza ili wasajili. Matokeo yake kiongozi wa jimbo amezuia ule mkutano, ametumia jeshi la polisi. Viongozi wa Ikuko wanapigiwa simu, mkutano wenu tuliwakubalia, lakini kiongozi wenu wa jimbo ambaye ndio katibu wa chama amezuia mkutano. Amesema hivi, mkifanya huo mkutano jeshi la polisi tuende pale tukawakamate. Limetokea ni jana juzi. Leo hii tunafika hapa ofisini tunakuta wenzetu wamekamatwa wako ndani. Tunasikia hapa. Tunasema hivi, viongozi hawa wana mchezo mchafu muda mrefu, tumewavumilia vya kutosha. Wanatukataza kuvaa uniform za chama. Wanatuambia msivae nguo za chama. Chama kinatakiwa kitangazwe. Chama kinatakiwa kitangazwe. Mo analipa watu watangaze biashara yake. Je, chama? Sisi tunaambiwa nguo ya chama tuvae mahali popote pale. Lakini viongozi wa jimbo wanatukataza kuvaa nguo za chama. Viongozi hawa ni wa binafsi. Hii ofisi ni yetu wote, lakini wao wameiweka hii ofisi ni ya kwao. Na kwa tukio hili na kwa changamoto hizi tumechoka nao hawa watu. Tunaomba viongozi wa kitaifa walisikie hili, walione hili. Wenzetu watatu wako ndani na sisi hapa tumebaki hapa hapa. Tunataka na sisi watukamate, atake kuja kututoa ni Mbowe peke yake. Hatutaka mzamana wa mtu yoyote. Tunataka Mbowe ndio ashuke hapa amalize huu mziki. Changamoto nyingine, hawa watu wamekula hela za ruzuku, wamesaini kwenye makaratasi, kila mtu akajieleza. Mwingine akasema nimelipa kodi, mwingine akasema sijui nimelia vyakula vya kuku, mwingine akasema sijui nini nini, kwa sababu zao binafsi. Hilo nalo tunataka hela zetu warudishe. Wameuza pikipiki za chama hawa watu. Wamekusanya hela za mashine, wamekula hawa watu. Hatutaki, tunataka watuitie mkutano mkuu. Waite mkutano mkuu wa chama ndio uamue. Na hawana mamlaka ya mtu wao eti kumvua mwenyekiti wa mkoa wao. Wanadai katiba, kwa katiba ipi? Sisi tunataka viongozi wa kitaifa waje hapa, waite defender ya pili, tukamatwe na sisi tuwekwe ndani kama grupu la kwanza limeenda ndani, na sisi tunasubiri polisi waje tukamate watuweke ndani. Kuna mwanachama kavuliwa wanachama ndani ya Chadema kwa matusi aliyokuwa anatukana viongozi mtandaoni. Walikuwa wa kwanza kumvua ni viongozi wa jimbo la Mbeya Vijijini. Hao hao viongozi wa jimbo wanamkumbatia aliyevuliwa wanachama, wanazunguka naye, wanamuita ofisini, anashiriki mikutano ya vikao vya jimbo, utafikia ni mwanajimbo. Tunaishangaa hii ofisi. Wamemvua wao wanachama kwenye mkutano wa mashauriano mkoa. Wao wenyewe tena huyo huyo wanamkaribisha karibu. Ndio tunashangaa sasa, hiki chama vipi? Ni vipi hiki chama kinaendaje endaje?
Nimesikia taharuki ya nje. Kuna mambo matatu yanaelezwa kwamba nimesikia unapowahoji watu wachache wanasema ofisi ya wilaya imekula hela za mashine, kwa maana ya ile ya printer, kununulia mashine. Mheshimiwa mwandishi wa habari, tulikuwa na mkutano wa chama ambao uliongozwa na Mheshimiwa Msigwa tarehe 11 mwezi wa 7 2022. Kwenye ile harambee kuna watu mbalimbali waliahidi fedha za kununulia mashine, akiwepo Mwasote mwenyewe. Mimi sasa sitaki kusema mengi kwa sababu watu wengine wanalishwa matango poli, yani wanalishwa maneno mdomoni kwamba ofisi imekula hela, wakati huo huo hakuna fedha iliyotolewa. Mwasote mwenyewe aliahidi 500,000, mpaka leo haijatolewa. Na watu wengine waliahidi, kukipiga hesabu pale tulitaka tupate mashine ya milioni 2 na ushee pale, lakini zilizopatikana ukumbini ni 180,000. Sasa kama leo watu wakisema ofisi ya wilaya imekula hela, hela gani ambazo tumekula wakati hata wale walioahidi kwenye ule ukumbi hawajatoa, akiwepo Mwasote mwenyewe hakutoa. Na hayo maneno amewalisha kwa sababu alishawahi kuniandikia message kwamba mmekula 380,000 za ununuzi wa printer. Nikamuuliza 380,000 za wapi kama wewe hujatoa? Si kama naeleweka vizuri. Yeye mwenyewe hajachanga na watu wake walioahidi hawajachanga. Ukiwafuatilia wale walioahidi wanatuuliza akitoa Mwasote na sisi tutalipa. Sasa hizo za kusema tumekula hela za printer, hayo ni maneno ya kulishwa matango poli. Hakuna mtu aliyekula hela za printer na hakuna aliyeahidi aliyelipa fedha.
Jambo la pili, nimeona hiyo taharuki ya nje nasema wanataka mkutano wa hadhara. Kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, mkutano wa hadhara wa jimbo letu la Mbeya Vijijini una kata 28. Si kama mtanielewa vizuri. Katika kata 28 tunatakiwa tupate wajumbe 311. Ndio mwenezi. Tunatakiwa tupate wajumbe 311. Nije tu kwenye ufafanuzi wa kawaida. Hili kundi unaloliona nje ndio kundi la Mwasote, ndio hako kakundi aliko nako, anakowalisha matango pole.
Kako Ndola tu, kako Ndola.
Kanatoka tawi la Ndora hapa katikati. Katawi kadogo tu. Huko ndiko anakofanya vikao kila siku, anawalisha matango poli. Hasa naomba nikwambie, sisi tumeishisha mkutano mkuu mara tatu. Katika mkutano huu mkuu mara tatu hautoshi akidi, na wajumbe wenyewe hawa ndio wanaozuia watu wasifike kwenye mkutano wa hadhara. La pili, utakumbuka tumetoka kwenye hatua ya mwenda zake, hatua iliyokuwa ngumu sana. Okay, si ndio? Hatua iliyokuwa ngumu sana. Watu walikuwa wanaogopa hata kuvaa sare za Chadema. Kwa hiyo hata ukiwaita watu kwenye mkutano hawaji. Mheshimiwa mwandishi wa habari, hili la kusema mkutano wa hadhara una wajumbe maalum wa mkutano wa hadhara. Sawa, wajumbe 311. Kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, kila kati inaleta watu 11. Sasa nataka nikwambie hii propaganda ya kusema mkutano wa hadhara, hao wote wanaolalamika sio wajumbe wa mkutano mkuu, ni wanachama wa kawaida. Kwa hiyo sisi hatuiti wanachama wa kawaida, tunaita mkutano wa viongozi wa jimbo. Nimesikia kuna mtu anasema mwenyekiti ni mamluki wa CCM. Nimesikia hicho. Naomba nijibu kwa ufasaha sana. Naomba nijibu kwa ufasaha sana. Mimi nimekuwepo kwenye chama hiki mwaka huu ni wa 21. Nimekuwa mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya, nimekuwa katibu mwenezi wa chama, nimekuwa kaimu katibu na sasa ni mwenyekiti, ambayo bado miezi miwili nimalize kazi yangu. Hasa huo umamluki wanaosema ndio hayo wanaolishwa matango pole. Wanazungumza umasikini, wanazungumza nini? Hakuna kwenye maisha haya ambayo mtu anamlisha mtu mwingine. Kila mmoja anajitegemea kula maisha yake. Lakini kuna hoja nyingine, mheshimiwa mwandishi wa habari, nimesikia unanihoji hapo, nasema eti sisi tunawakataza wanachama kuvaa sare za Chadema. Haiwezekani. Hizo ni propaganda za watu wanazozitoa ili kuonekana kwamba ofisi ya jimbo haina mantiki ya kufanya kazi. Nimesikia pia wanasema tumekataza, tumezuia mkutano wa Ikukwa. Please, mimi kama mwenyekiti sina taarifa ya mkutano wa Ikukwa. Wao hao ndio watafute mkutano wa Ikukwa huko wapi? Mimi nataka kusema mahali popote pana utaratibu. Huyo waliyemsema kwamba katibu wa baraza la wazee ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Kwenye maamuzi alikuwepo. Na tukikuonyesha message hapa, yeye ndiye anaandika message za kuhakikisha wanachama wamefika hapa, wakati kwenye maamuzi alifanya nini? Alikuwepo. Kwa nini asiwajibike?
Takupigia, takupigia.
Labda sasa swala la hao wanachama ni wanachama wangapi, lakini pia labda makosa yao.
Mimi niseme kama mwenyekiti, kwa sababu Chadema ni moja. Na kama wanachadema wamechukuliana hatua, wanaoandamana inawezekana sio Chadema, inawezekana ni mamluki. Sisi tutahitaji, mnataka muwafuate wenyewe, muwaulize wanachama wao hayo maandamano wanao nani watu wamesimamia katiba kifungu gani.